Daraja ya pili ni kuwa wadhaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala iqa'i al-fi'l al-jibilli ala hay'atin makhsusa, ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amedumu na ameendelea katika kukifanya kile kitendo cha kimaumbile kwa aina fulani, kwenye kipambo fulani maalum, kama tulivyonukuliwa kutoka katika vitabu mbalimbali juu ya kulala kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba alikuwa akilala kwa ubavu wake wa kulia, au kana idha nama wadaa yadahu al-yumna ala khaddihi, alikuwa anapolala anaweka mkono wake wa kulia huu juu ya kitukuta chake, juu ya shavu lake, sawa. Au yakulu bi thalathi asabi, anakula kwa vidole vitatu, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nini hukumu ya jambo kama hili? Amefanya muwadhaba, amelalia ubavu wa kulia na anapolala anaweka mkono wake wa kulia juu ya shavu lake, au anakula kwa vidole vitatu. Yani tujalie mathalan unakula nini? Futari ya kunde zimeletwa hapo Ramadhani, rojo lile wanakula vitatu. Tayib, ukawa mwiga Mtume swalla sallam katika hilo. Vipi hukumu ya hilo jambo ambalo wadhaba alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Tutoa maelezo insha Allah. Kadhalika katika daraja nyingine, daraja ya tatu, ni kutokea jambo hilo kulifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hilo la ala sabili almuwadhaba, si katika njia ya muwadhaba. Hakudumu juu ya jambo hilo kulifanya, amelifanya katika baadhi ya nyakati, kama kuwa baadhi ya nyakati anapita njia fulani, au kuna baadhi ya nyakati anaonekana amekaa chini ya mti fulani, au amekaa chini ya kigogo fulani, amekikalia kigogo fulani, baadhi ya nyakati. Nini hukumu ya jambo hilo? Naui hii na naui iliyo kabla yake inafahamisha juu ya al-ibaha, inafahamisha juu ya al-ibaha, kwa sababu al-hay'at karibu zote za af'ali jibiliya ikhtiyariya tadullu ala al-ibaha. Hivyo hivyo anwa'u al-ashya al-mustamala, aina ya vitu vyenye kutumiwa ambavyo katika upande wa dharura hakuwa na budi ila avitumie, kama kuwa anakuwa anakula chakula fulani, anakula tende, anakula asali, anakula mkate wa shairi, au alikuwa amejenga nyumba kwa matope, kwa udongo, amewezeka kwa makuti, au anatandiko godoro lake ambalo limetokana na ngozi limejazwa ndani yake mule. Si watu wengine hujaza sufi, wengine hujaza pamba, yeye imejazwa ndifu zile. Au ameoa wanawake wenye sifa fulani kutoka kwenye makabila fulani. Tukatoa mfano pia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha, kwa itifaki wanawachuoni kwamba Bibi Khadija alikuwa ni mkubwa kiumri kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhtilafu alikuwa na miaka mingapi Bibi Khadija? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 25. Je, Bibi Khadija alikuwa au Ummul Mu'minina Mama Khadija radhiyallahu ta'ala anha alikuwa na miaka mingapi? Kauli moja alikuwa na miaka 28, kauli nyingine alikuwa na miaka 40. Kauli iliyo na nguvu kabisa katika upande wa kiriwaya alikuwa na miaka 28. Sasa kuna watu wengine husema mtu anapokuwa amemoa mathalan mwanamke mkubwa kiumri kwake yeye, amefuata sunna bwana, kama Mtume swalla salam na Bibi Khadija. Watu huambiana namna hiyo. Je, hiyo ni sunna? Kama sunna ni kuwa mwanamke mtu mzima, au ni katika matendo ambayo yanafanywa alifanya Mtume swalla salam na wala hayana Hayafahamishi kuwa sheria, zaidi ya kuwa yafahamisha kwamba hilo jambo ni mubaha, kufanya na kutokufanya ni sawa, kwamba mimi sitaki kuoa ila mwanamke mdogo, sitaki mtu mzima, ukaliacha hilo, huambiwi umepata madhambi, ila usichukie jambo hilo, sawa? Sio ukalichukia kwa sababu kalifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote anayofanya kwetu sisi ima yatakuwa ni ya wajib au yatakuwa ni ya mustahab au yatakuwa ni mubah. Sasa katika matendo ya kimaumbile yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaingia katika haizi hii ya ibaha kwamba ni mubah mpaka ije dalili nyingine kuonyesha kwamba ni wajibu au ni mustahab. Naeleweka ninachokisema? Hivyo hivyo matendo anayofanya katika mahali au zama, pia matendo kama hayo yatachukua hukumu tuliyoitaja hapo nyuma, wakati sio kitu kilichokusudiwa. Haya matendo ambayo ameyafanya ni katika matendo ya kimaumbile yasiyokuwa na mafungamano na ibada, haya kama tulivyoeleza kwamba yanaingia katika ibaha. Lakini matendo ambayo ameyafanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana mafungamano na ibada. Sasa nayo ni yale matendo ambayo yametokea ameyafanya katikati ya ibada au kabla yake au baada yake kidogo, au kuwa ni wasila katika wasaili za ibada. Matendo ya aina hii, nini mtazamo wa sheria juu ya matendo haya? Je, ni katika sunna, sunna yenye kufuatwa? Je, kuna at-taassi ndani yake, kuiga? Miongoni mwa matendo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala, tunafahamu kwamba wakati alipofika kwenye tashahud alivikunja vidole vyake vitatu, vidole vitatu alivikunja kwa mkono wa kulia, sawa. Kisha hiki kimoja akakizungusha kidole gumba, hiki kimoja akakinyoosha, asababa akakinyoosha. Amefanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, qabada al-asabi' al-thalath fi at-tashahhud, sawa. Je, amefanya hivyo ni matendo ya kimaumbile yana mafungamano na ibada? Aljawabu naam, jawabu yake ni naam, ameyafanya ndani ya ibada. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka mikono yake, viganja vyake juu ya ardhi, hali ya kuwa vidole amevifumba na amevinyoosha wakati wa sujudi, amesujudi, amefanya hivyo. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ameegemea fimbo wakati anahutubu, iko juu ya mimbar. Haya ni matendo amefanya katikati ya ibada. Yako mengi kwenye swala, kwenye haji na mambo mbalimbali ya kiibada. Kuna vitendo amevifanya ni jibilia, amevifanya katikati ya hizo ibada, na kuna vitendo vingine ni kama njia ya kufika katika ibada. Kwa mfano, tumetoa maelezo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika haji, alipoingia katika mji wa Makka aliingia kupitia Kudaid. Wakati wa kutoka alitoka katika njia ya kadhaa, na alipoingia msikitini pale alikuwa alitumia Masjid Haram, msikiti wa Makka, alipita mlango wa Bani Shaiba, ndio mlango alioingilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifanya tawafu alitufu akiwa yuko juu ya ngamia wake. Hivyo hivyo alipokuwa akifanya sa'i baina Safa wal Marwa, wakati amesimama Arafati kule katika viwanja vya Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko juu ya ngamia wake. Vitendo alivyovifanya katikati ya ibada vina mafungamano na ibada, ni katika sunna kumwiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni katika sunna kumwiga Mtume sallallahu Alaihi wa alihi wasallam. Na vile alivyofanya kama wasai, wanawachuoni wamekhtalifiana, wanawachuoni wamekhtalifiana. Kuna ambayo yanafahamika illa yake na sababu yake iko wazi, kwa nini kafanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia katika tawafu akiwa yuko juu ya mnyama, sawa, au kwenye sa'i akiwa yuko juu ya mnyama, au mara nyingine akionekana anaswali juu ya mimbar, ataka kuonyesha watu namna ya kuswali. Pale illa iko wazi, hatuwezi kuiga katika lile, kwa sababu yeye amefanya vile kama mwalimu kutaka kuonyesha watu wachukue ibada kutoka kwake, ndio angalieni mimi ninaposwali, kisha akamwambia sallu kama raaitumuni usalli. Sawa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ni sunna swali katika sehemu ya juu pale watu wote wakuone. Kwa hiyo katika hivi vitendo ambavyo vina mafungamano na ibada katika darajati, daraja ya kwanza ni kwamba alfi'lu aljibili inawezekana ikawa ni maqsudu fil ibada, ni venye kukusudiwa katika ibada, liyakuna juz'an minha, kuwa ni sehemu katika hiyo ibada. Vitu kama hivi vyaambiwa kwamba ni wajibu kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano aljulusu baina alkhutbatayn, kukaa kati ya khutba mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihutubu kwenye mimbar akiwa amesimama, kisha akakaa, kisha akasimama tena akahutubu, akamaliza khutba yake. Ni kitendo cha kimaumbile kukaa, ni katika al-af'al aljibiliya al-ikhtiyariya, hiyo, lakini kimefanywa katikati ya ibada. Nini hukumu yake? Na amefanya muwadhaba katika hilo, amedumu hivyo katika hutuba zake zote, amefanya hivyo. Tabaki kuwa ni wajibu kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo. Qalahu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Haya wameyanukuu wanachuoni kwenye vitabu vyao vingi tu, lakini huo ndio msimamo wa Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Wengine wanasema mustahabu na wengine wanasema naam, ima wengine wanasema mustahabu, wengine wanasema ni wajibu kama Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Hivyo hivyo kusimama baina ya khutba mbili, kusimama kuhutubu akiwa amesimama ni jambo ambalo limekusudiwa. Kwa hiyo katika hivi vitendo hivi anavyovifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-af'alu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya, ambavyo laha silatu bil ibada, kuna ambavyo ni maqsuda fil ibada liyakuna juz'an minha, vyenye kukusudiwa katika ibada ili viwe ni sehemu katika hiyo ibada. Vingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya kama njia ya istihbab. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa anafungua katika saumu yake, wakati wa kufungua anakula chakula maalum, anakula rutabat witran, kula tende rutab tena kwa witri. Sisi tumeona kwamba kula ni katika al-afalu aljibiliya tena al-ikhtiyariya, al-af'alu aljibiliya al-ikhtiyariya, lakini yana sila na ibada kwa kuyafanyika tena mwisho wa ile ibada, tena katika haia ya ile ibada ya kile chakula. Yani hivyo hivyo hizo afali aljibiliya, aina ya vyakula ni haia. Kuna haia na kuna anwaa, kuwa anakula tende tatu kwa idadi hiyo mathalan, au kwa witri, lakini pia katika anwaa anakula tende, hakula kitu kingine. Na hili pia latiliwa nguvu na hadithi nyingine. Au kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekula as-sahur, amekula as-sahur. Sahuri maana yake chakula cha daku. Kadhalika katika vitendo alivyovifanya ambavyo katika sabili istihbab, katika hilo anakufahamisha kwamba jambo hili ni mustahab, litahwilu Tahwiluhu ridaahu fi du'a al-istisqa, ni kule kukigeuza kwa kishali chake katika dua ya kuomba manyeshelezi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akivaa ridaa. Sasa wakati wa kuomba dua kwa ajili ya istisqa, salatu istisqa, swala ya kuomba manyeshelezi, kuomba mvua, alafu akifika kwenye dua hugeuza kile kishali chake, ile nguo yake huigeuza. Umefahamu? Hili ni jambo amelifanya likiwa ni maksudan bihi fil ibada, lakini kwa lengo la kubainisha istihbabu ya jambo hili. Kwa ni sunna kufanya hivyo alifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mambo mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafanya, lakini wanawachuoni wanataraddad katika hilo. Je, amefanya hivyo kuwa limekusudiwa kwenye ibada au hapana? Je, hili ni katika sehemu katika ibada au sio sehemu katika ibada? Mambo kama haya ambayo wanawachuoni wamekhtalifiana ndani yake yanabaki katika alistihbab, kuwa kwamba jambo hilo ni mustahabu tu. Na sababu ya kutofautiana, sababu ya khilafu yao katika mambo kama haya ambayo nitayataja baadhi yake, ni pale nilipotazama, je, asili katika vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwekwa sheria? Kwamba asili ya kuwa vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sheria au la? Wako katika wanawachuoni wanaosema kwamba asili ni sheria katika vitendo vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanasema asili ni bara'atu dhimma, ni kutakasika dhimma mpaka ije nasi kuonyesha kwamba hapa sasa ni sheria. Katika mambo kama haya ambayo ameyafanya wanawachuoni wakawa wanakhtalifiana juu kwamba ni sunna au si sunna, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa anatumia aina fulani za vyombo katika kutawadha mathalan, au kuoga, kulala ubavu baada ya kusali rakaa mbili za alfajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ilipoingia alfajiri nyumbani kwake anaswali rakaa mbili, alafu anakuja msikitini. Sasa akiswali rakaa zile mbili anajilaza ubavu, analala kidogo. Je, ni sunna kwamba na wewe ukiswali rakaa mbili kama umeswali msikitini nyumbani kwako basi ujilaze ubavu? Waje msikitini kutoa watoto wamelala ubavu. Nini? Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali rakaa mbili analala ubavu. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika siku ya udhiya anapotoka katika salatul Eid anachinja mnyama wake, alafu akawa anakula ini la ule mnyama aliyemchinja. Kula ini la mnyama wa udhiya ni sunna. Kadhalika swala la kupanda mnyama baina Safa na Marwa na vinginevyo. Wanawachuoni wametaraddadi katika mambo haya kwamba juu ya usunna wake na kutokuwa sunna, lakini wengine wanaona kwamba ni jambo la ibaha, ni mubaha na wala sio halifidishi hukumu ya kisheria ya usunna, kwa sababu ibaha pia ni hukumu ya kisheria, sawa. Lakini je, ni sunna watu watakiwa waige? Ndio hapo at-taassi. Wengine wanatumia ibara ya at-taassi, kuiga kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo talibul ilmi anatakiwa ayadhibiti haya mambo, ajue kwamba hapa natakiwa nimwige Mtume sallallahu alaihi wasallam na hii ni wajibu, hapa hii ni mustahab, na hapa ni mubah. Kwa hiyo ninapowafikishia watu, ninapowasomesha watu darsa, ninapowatolea watu khutba, kuwahimiza juu ya jambo fulani, au napokuwa natoa naelezea mathalan katika mazingira yoyote yale, pengine kukaa tu nyumbani au kukaa barazani na watu ukawaelezea kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafafanua kitu, basi watakiwa ujue kwamba hili Ni katika hali ya lazima katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili ni jambo ambalo ni hukumu yake ukilifanya upate thawabu na usipolifanya upate dhambi. Na hili ni jambo la mubah, kwa sababu katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuja kwenda kwenye makuruhu wala kwenye haramu, kwa sababu hakuna hayo katika matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akafanya jambo ni makuruhu, kwa hiyo sisi tumuige katika makuruhu yake, au kafanya jambo la haramu sisi tumuige katika ile haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maasum, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maasum. Tumefahamu eh? Kwa hiyo imma itakuwa ni wajib au mustahab au ala alaqal itakuwa ni mubah. Kwa hiyo wewe ujue lipi la mubah, lipi la mandub, lipi la wajib, kwamba hili la wajib na hili la mustahab na hili la mubah. Usipojua hilo utachanganya mambo mengi na utaharibu. Sasa mfano, tuchukueni mifano katika baadhi ya mambo, katika mambo aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika maumbile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiweka nywele zake akiziachia mara nyingine, kaweka tu, alikuwa analimma sallallahu alaihi wasallam. Tunasoma katika sira yake, katika upande wa shamaili zake, na tumesoma katika Shamail al-Muhammadiyya katika mwezi wa Ramadhani, kitabu Shamail al-Muhammadiyya cha Imam Tirmidhi, tumesoma hadithi zile, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa, maumbile yake. Je, na sisi ni sunna kumwiga yeye kuweka nywele nyingi? Aljawabu la. Ile ni fi'lu katika af'al aljibiliya alikhtiyariya, amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haina sila yoyote na ibada. Hakuja kuja dalili ya kikauli wala karina yoyote inayofahamisha kwamba na sisi tumuige kwenye lile. Tumeelewana? Lakini mtume huyo huyo sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akikata kucha. Kuota kutoka kucha ni katika vitu vya kimaumbile. Tayib, je, kitu hiki kimebaki kuwa ni katika al-af'alu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya au kimetoka sasa hapo? Hilo limetoka katika af'alu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya kuwa ni sheria sasa kusikata kucha kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo hivyo kunyoa, kupunguza sharubu, kunyofoa nywele za kwenye makwapa na nywele za kwenye kinena, isafishe. Hivyo hivyo kupiga mswaki. Hayo ni mambo yametoka sasa katika al-af'alu al-jibiliyya al-ikhtiyariyya kwenda katika sunna na kuwa ni katika fitra, ni katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo jambo linapoambiwa hili ni sunna ambalo huigwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika hayo yako ya lazima na yako ambayo ni ya mustahab. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maumbile yake alikuwa ana kathu lihya, alikuwa ana ndevu nyingi. Kwa lugha ya sasa hivi tukimwona tungemuita madevu. Ah, yule bwana mwenye madevu, kwa sababu alikuwa anazo nyingi sana. Ushahidi wa kuwa anazo nyingi sana ni ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi. Abu Huraira na wengine walikuwa wanasema, ilikuwa sisi tunajua kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sasa asoma katika swala ya siri kwa kutetemeka madevu yake. Yeye yuko mbele imamu, walio nyuma waziona ndevu zinacheza cheza. Ni kwa kiasi gani hizo? Sasa ni katika al-af'alu al-jibiliyya, vile ni tayari maumbile yake yako hivyo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suali, je, amebaki kuwa ni maumbile yake, hakuna kuigwa ndani yake sallallahu alaihi wasallama? Mnanielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo tukitaka sisi tunaondoa, tukitaka tunaacha, tukitaka tunazichonga kwa aina tunazozitaka sisi, tukitaka tuzinyoa, tukitaka tuziacha. Aljawabu la. Sasa mtu akikwambia mbona wewe wanyoa ndevu, usimwambie mbona wewe hujatia wanja. Unanielewa? Ukishamwona mtu aelekea huko, basi ujue huyo si mtu wa kuzungumza naye huyo kielimu.
Kwanza mnasihi mkae msome, kwa sababu mtabishana, mtashindana hapo, mtafutana, hamtaelewana. Anatakiwa apewe darasa kama hii kwamba jamani, katika matendo ya mtu sasa mtazungumza barabarani maneno haya, kuna hivi, ataelewaje? Ni jambo la kituo, aeleweshwe, aelewe kwamba aha, huu kutia wanja hii ni kitu kingine na hii ni kitu kingine. Tumeelewana? Kwa hiyo kuna suala la kuelewesha, tena kuwaelewesha watu wanaoitwa wasomi pia, kwa sababu darasa hili linaonekana hawajalielewa. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo watu watakiwa walielewe jambo hili kutokana na umuhimu wake. Katika mambo mengine, jambo jingine linatoka katika al-af'alu jibiliya sasa, katika al-af'alu al-adiyya. Hiki ni kitu cha ziada ambacho tukikizungumza jana. Al-af'alu al-adiyya, vitendo vya kiada. Makusudio ya vitendo hivi ni vile ambavyo amevifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma fa'alaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jariyan ala adati qaumihi wa ma'lufihi, ni yale mambo aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupita juu ya ada ya jamaa zake, kawaida ya jamaa zake na mazoea yao, kama istimalu alqirab aljildiyya fi khazn alma, kutumia viriba vya ngozi, vyombo vya ngozi kama kiriba, au kutumia vibuyu katika kuhifadhia maji, kutumia vibuyu kuhifadhia asali, kuhifadhia maziwa, kuhifadhia baadhi ya vitu, kutumia vitu kama hivyo, kutumia duba walhantam, sawa. Ni vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevitumia, lakini katika vitu vya ada jamii yake ilikuwa ikitumia aljirar, kutumia mitungi, sawa, kutumia vitu kama hivyo vya ada, au kutia wanja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-aslu fi hadhihi al-umuri al-adiyya wa amthaliha kanadhairiha min al-af'al al-jibiliyya, asili katika mambo haya ya kiada na mfano wake ni kama mfano wake katika vitendo vya kimaumbile. Wal-aslu fiha jami'an annaha tadullu ala al-ibaha, na asili katika hivyo vyote ni kwamba vinafahamisha juu ya ibaha, la ghair illa fi halain, isipokuwa katika hali mbili tu. Haya mambo ya ada yanafahamisha vile vile ibaha kama yale mambo ya kimaumbile, isipokuwa katika hali ngapi? Hali mbili. Hali ya kwanza, an yarida qawlun ya'muru biha au yuraghibu fiha, ni kuja kauli inayopendezesha katika hilo, inayoamrisha katika hilo au inapendezesha katika hilo. Kwa hiyo fadhharu annaha hinaidhin takunu shar'iyya, hapo itadhihiri kwamba sasa hiyo ni sheria, itadhihiri kwamba hilo ni jambo la kisheria. Kadhalika kudhihiri kufungamanika kwake jambo hilo na sheria kwa dalili isiyokuwa ya kikauli, kama kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kuzika mayiti, akamlaza maiti kumwelekeza upande wa kibla. Jamaa zake walikuwa wakizika wakifanya vitu kama hivyo, yeye ikawa anapozika sasa kuelekeza upande wa kibla. Kwa hiyo jambo kama hili linapokuwa kuna karina ya kuonyesha kwamba huu ndio utaratibu wa sheria, itakuwa la kisheria sasa hivi. Jambo jingine ni al-af'alu fil umuri ad-dunyawiyya, matendo katika mambo ya kidunia. Hakuna haraka haraka. Naam. Mambo mawili shamaliza. Ayarida qawlun ya'muru biha au yuraghibu fiha. هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية أن يظهر ارتباطها بالشرع بقرينة غير قولية، وقرينة ambayo sio قولية. Jambo jingine ni al-umuru fi al-af'alu fi al-umuri ad-dunyawiyya, nayo ni yale matendo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya kwa makusudio ya kupata manufaa, kukinufaisha kiwiliwili au kunufaisha mali kiwiliwili chake au cha mtu mwingine, mali yake au mali ya mtu mwingine, au kufanya mambo kwa ajili ya kuondosha madhara, au Mtume sallallahu alaihi wasallam Akapanga baadhi ya mambo, akaweka mikakati katika mambo hayo, mambo ya kibinafsi au mambo ya Waislamu kwa ujumla, kwa lengo la kuleta manufaa au kuondosha madhara. Haya ni mambo ya kiada, kama al-af'alu tibbiya, mambo ya kitabibu yeye mwenyewe amefanya, labda kuna dawa au ameelekeza watu kwamba kunyweni mikojo ya ngamia na maziwa yake, mfano wa hivyo au asali. Kadhalika mambo ya kilimo, kadhalika mambo ya sanaa, kadhalika mambo ya tijara, biashara, kadhalika uchungaji wa mbuzi na mingineyo katika kazi, kadhalika mipango aliyoipanga Mtume sallallahu alayhi wasallam fil harbi min istimali almajaniq, kutumia tero zile manjaniq, kutumia mapanga asiyuf, warimahi wasihami, wa tarbiyati alkhayli lilqital, na kufuga farasi wale na kuwapa mazoezi kwa ajili ya mapambano, wa hafri alkhanadiq, na kuchimba mahandaki, wa tartibi aljuyush, na kuvipanga vikosi vya jeshi. Haya ni katika umur al-af'al fi al-umur ad-dunyawiyya. Yapo ambayo ni kwa maslaha ya mwili, yako katika maslaha ya mali, kuna ambayo yako katika maslaha ya mwili wake na mali yake, kuna ambayo yana maslahi ya mwili ya watu wengine na mali za watu wengine, kuna mambo kwa maslahi kwa ajili ya kuleta manufaa kwa watu kama biashara na mengineyo, au kuonesha madhara kwa watu kama matibabu na vitu vingine, au mipango yake yeye mwenyewe au mipango kwa maslahi ya Waislamu wote. Tumefahamu eh? Haya yote katika al-umuru dunyawiyya. Haya sasa kwa dhati yake hayazingatiwi kwamba ni katika mambo ambayo watu yatasauna fihi sallallahu alaihi wasallam, kwamba wanamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kwa kupatikana dalili ya kikauli, isipokuwa katika hali mbili kama tulivyotangulia, dalili ya kikauli yenye kudhihirisha hilo, au kuwa ya mafungamano na sheria kwa karina nyingine isiyokuwa kaulia. Tumefahamu? Sasa ukirejesha mifano iko mingi sana. Ukisoma katika vitabu vya hadithi utakutana na mambo mengi mengi. Kuna wanawachuoni wameeleza, wametaja vitabu mambo yanayofungamana na mambo ya kiimani, kuna mambo yanayofungamana na ibadat, kuna mambo yanayofungamana na miamala, wameeleza vitabu hivi, na vingine vinafungamana na maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na shamaili zake. Nadhani patakuwa pameeleweka hapo. Sasa labda nitoe nafasi tu ya maswali ili tupate nafasi ya kuhama kutoka kwenye mada hii kwenye darasa zitakazofuata, twende katika mada nyingine, kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu wetu, baada ya kuelezea sunna ni nini, maanake haya ni maelezo kuhusu sunna na aksamu zake, tumechukua kismu mbili za sunna, sio alqauliya walfi'liya. Kwa hiyo tunatakiwa tuhame hapa twende katika as-sunnatu at-taqririyya. Hii ni darasa nyingine mbali. Tukitoka hapo tuende katika as-sunnatu at-tarkiyya. Hii ni darasa nyingine mbali. Kwa hiyo hizi ni siku mbili tofauti. Halafu ndo tuelezee sasa al-ibada. Ibada ni nini? Kwa vipengele hivyo naamini kwamba tutakuwa tumefungukiwa na mambo fulani hivi katika jambo hili insha Allah, na tutakuwa tuna basira kwa mbali katika. Lakini pamoja na hayo, yale ambayo tunanasihi watu warejee kwenda kusoma na kuyafanyia kazi, basi wajitahidi kusoma. Maelezo haya peke yake hayatatosheleza, lazima ujiongezee kimaarifa. Utakutana na mambo mengi huko yanayotajwa, utapembua wewe hili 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 hili. Maana mpaka kuja hapa mimi nimechagua vitu vya kuzungumza. Huwezi kuja na majalidi yote hapo, utazungumza utamaliza lini?
Kwa tunataja mfano huu, na mambo hayako mahali pamoja. Huwezi kukuta kwamba mambo yote yamewekwa katika sufuria moja, ukifika tu achukua wala hii si pilau. Sawa? Ni kwamba lazima uende hapa, uende pale, uende pale, uende pale, na ndio faida ya kusoma. Utakutana na mambo mengine na lugha nyingine tofauti ya hizi tulizotumia hapa, ndio utapata faida. Tumeelewana? Haya, kwa hiyo tuna as-sunnatu at-taqririyya inshallah kwenye darasa tutakayokuja, hivi tufanye wiki ijayo, ili mtafakari vizuri kuhusu haya yaliyosemwa na sunna tarkia. Alafu baada ya hapo tutakuja ibada, alafu tutaingia moja kwa moja sasa katika suala la alihtifalu bil maulid an-nabawi na mambo mengine inshallah. Alafu tutaingiza, je, itaingia wapi katika hizi sehemu tunazozitaja, haya yaingia wapi? Tutajua insha Allah. Sasa kama tutakuwa kuna maswali juu ya darasa hizi tuzitangulia kuzitaja, kuzihudhurisha. Majalisi ngapi? Tano eh? Majalisi tano. Haya, kama kuna maswali nitoe nafasi hiyo tuulizane, na majibu yapo tutataja insha Allah.